Na mchezo wa basketball umemalizika kati ya Odilo pamoja na timu ya Premier ambao pia ni wa timu ya mdhamini wa mashindano haya kwa maana ya mashindano ya Premier Bet basketball hapa jijini Dodoma. Na nipo na kocha wa timu ya Premier ambao leo hii wamepoteza mchezo huu. Kwanza kocha, pole kwa matokeo.
Aise, shukran sana. Ni mchezo, kuna kushinda na kufungwa. Sisi leo tumefungwa, kwa hiyo tumekubaliana na matokeo.
Mlionekana kuwa na mchezo mzuri, spirit ya kutosha, lakini mwisho wa siku hamjafanikiwa kupata matokeo ama matokeo hayajawa upande wenu. Shida ilikuwa wapi labda kiufundi?
Shida kiukweli, kwanza wapinzani wetu ni wapongeze, wako vizuri kwenye kila sekta, wana wachezaji ambao wana quality nzuri, wanafanya mazoezi. Kwa hiyo wamekuwa bora kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Sisi kwetu kidogo tumekuwa kidogo na changamoto kwenye swala la communication ya wachezaji mmoja mmoja, kutengeneza kitu kiitwe teamwork. Hiko ndio kitu ambacho kimeshindikana, kimekuwa kimeniumiza sana kichwa, kufanya timu icheze kwa pamoja. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anacheza kivyake, kwa hiyo walikuwa wanatumia advantage. Kwa hiyo ikawa wametumia opportunity, wameshinda.
Neno lako sasa kwa mashabiki kuelekea mashindano labda yatakayofuata baada ya hapo.
Kiukweli tumejifunza mengi kwenye huu msimu na tunaenda kuyafanyia kazi. Tutafanyia kazi. Kwa hiyo msimu ujao nahisi Premier kama Premier itakuja tofauti. Kwa hiyo watu wategemee makubwa sana msimu ujao kutoka Premier. Kwa hiyo mashabiki wawe tu na imani na timu yao ya Premier.
Naam, shukrani sana.
Da, shukrani sana.
Naam, huyo ni mwalimu wa timu ya Premier ambao leo hii wamepoteza mchezo huo dhidi ya timu ya Kidilo na ambao nao ndio wameshinda na kutinga hatua ya nusu fainali.